30 minutes. Tunajua tutakuwa na nafasi nzuri ya kusikia vile Roho anatunenea usiku wa leo. Tunaposukuma maono yetu na kuyafuatilia kwa imani, yatatimia in Jesus name. Habakkuk chapter 2 verse 1 to 3. Na naamini ya kwamba tutabarikiwa jioni ya leo in the name of Jesus. Give us in English version. Give us English version. Ina maneno mazito mazuri inasema, na tunaamini ya kwamba Mungu wetu ataweza kutubariki. Amen. Amen. I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. Verse 2. Then the Lord replied, write down the revelation and make it plain on tablets so that herald may run with it. Verse 3. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end. I will not through force. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. Bwana alibariki neno lake. Amen. Now, huyu ni Habakkuk na anaongea, Mungu anamuongelesha kuhusu maono. Na tulisema juzi ya kwamba mtu ambaye hana maono hana mwelekeo, kwa sababu vision gives direction. Hiyo ndio tulikuwa tunaona last Sunday, I think the second service. Vision gives direction. Wakati uko na maono iko mbele, inakuonyesha mahali unafaa kufuata, and it help you to know where you are going. Can I hear amen?
Amen.
Now, if vision gives direction, it gives you power to pursue. Kama vision inakupa direction ama mwelekeo, pia maono inakuwezesha kujua njia utakaoiendea ufuate maono yako. Na jioni ya leo tunapoendelea kutafuta Mungu katika maono yale ambao iko mbele yetu ya kazi yake na pia ya maono yetu binafsi, kwa sababu maono ni maono, na nikasema this is too personal. It is about your fellowship with God. It's about your obedience and your faith, your contact faith with God. Na wakati Mungu amepea watu maono in the Old Testament and hata in the New Testament, anaongea sana kuhusu personal life, kwa sababu maono ya mtu kama Habakkuk ama Jeremiah ama wale wengine ambao tuliwaona ama Abraham, it was very personal. Ni Mungu anakuambia leo uko hapa point A, lakini nataka uingie katika point Z. Hapa katikati Mungu hakuonyeshi na kuambia details about your vision. Hata kama zitakuwa na challenge, Mungu hakuonyeshi, lakini anakuambia I'm expecting you to be there and now you are here. In between ni kazi yako kuchanga kazi na kutia nguvu na bidii uweze kutimiza maono yako. Hallelujah.
Amen.
Na jioni ya leo tunapoongea kuhusu maono, kama maono ndio itatupa direction, ni kama ile barabara unapitia, kuna njia nyingi ambazo zinaitwa diversion, zingine zinaitwa connections, zingine zinaitwa highway, not highway, but katika highway kuna njia zingine zinaitwa diversion. Zingine zinaitwa njia za mikato ama za kuondoka kutoka kwa barabara. Lakini unapoingia katika barabara kama Thika Super Highway, unajua ya kwamba ukitoka hapa utaenda direct mpaka Thika Town. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo maono ilivyo. Kuna njia zingine za mikato ambazo zinaingia kwa estate ukipitia kwa barabara, lakini unaposhika barabara ya highway, hiyo ndio maono yako ya kwenda kule unaenda. Kama ni Thika unaenda, unajua ya kwamba kuna njia imeingia Juja, kuna njia imeingia Ruiru, kuna njia ingine imeingia Witeithie, kuna njia imeingia mahali pengine, lakini your focus Lazima iangazie kule unaenda. Hivyo ndivyo maono ilivyo. Maono ni kama barabara iliyonyooka. Maono ni kama barabara iliyo a very straight road ambayo inakuonyesha where you are heading. That's why I say that vision gives direction. Can I hear amen? Bwana asifiwe. Na maono yako ndio itakupa mwelekeo wa maisha. Habakkuk ana complain. He's a prophet of complaint. Na alikuwa na kunung'unika sana. That's why the Bible calls him a prophet of complaint. Na anasema ya kwamba he is a prophet who is challenging the problems in Israel. He is grappling with the problem of evil. Na anateta sana kwa nini Mungu anaruhusu mabaya yaendelee kuendelea. Amejaa kunung'unika katika moyo wake. Ni kama Jeremiah siku moja alisema, why do wicked prosper? The same case applies to Habakkuk. Anasema, why God is allowing the wicked to prosper and uses unrighteous nation like Babylon to judge his people. Now, anaangalia kwa upande ule mwingine, anaona kama Mungu si justice. Anaona kana kwamba Mungu si mwenye haki. Kwa nini watu ambao ni wabaya wanaendelea kuongezeka na wanaendelea kuimarika kwenye maisha? Na then God, Habakkuk raises complaints to God concerning the same. Anasema about Judah's corruption and God's use of Babylon na mambo mengi ambao aliendelea kunung'unika. Kwa nini Mungu anafanya mataifa walio wabaya waendelee kuonekana ni kana kwamba wao ndio kusema? Kwa nini Mungu asiruhusu watu wazuri waendelee kuongezeka na kuimarika kwenye maisha? Kwa nini Mungu anaendelea kuruhusu watu wabaya kama Judah as a nation, Babylon as a nation? They are wicked people. Ni watu wabaya wanajulikana, hata mbinguni wanajulikana, hata duniani wanajulikana. Kwa nini Mungu aendelee kuwatia moyo waendelee kuonekana kama wao ndio wanaendelea kuimarika? Jina la Bwana libarikiwe. And then Habakkuk repositioned himself to hear from God. Anakaa kama mtu sasa anataka kusikia Mungu. Amenung'unika chapter 1 yote. Na sasa chapter 2 anauliza Mungu maswali. On the same chapter 2, God answers Habakkuk. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwambia, you have the burden to restore justice in Israel. You have the burden to bring people back to God. You want to see the manifestation of God raised in Israel and Judah. Hata kama umeona kama watu wameinuka sana walio waovu, waliowatenda mabaya ni kama wameinuka sana na wameenda mbele na mambo yao bado inakuwa sawa. Sasa anasema, now Lord, after complaint, I'll stand at my watch. Nitasimama kwenye mnara nisikie vile Mungu atakavyosema. Can I get a better amen? Watu ambao wangetaka maono yao kutimia lazima wakuwe na ushirika mzuri na Mungu. Can I hear amen? Watu ambao wangetaka kusikia Mungu kuhusu maisha yao lazima wasimame kwenye mnara, wakae vizuri wakijitayarisha vile Mungu atakavyosema, kwa sababu si mahali popote Bwana atakuonyesha maono yake, na si mahali popote Bwana atakupa ufunuo wake. Semeni amen. Verse 1 anasema, I will take my stand at my watch post. Nitasimama kwenye mnara, not literally ati amesimama juu kwenye mlima, lakini he repositioned himself to hear God. Si mahali popote unaweza sikia Mungu. Praise the name of the Lord. Na sasa hapo ndipo Mungu ana encounter Habakkuk aweze kunena na yeye. Wakati Habakkuk amecomplain na kuuliza Mungu maswali mengi, sasa anasema, now after all that I will reposition myself where I can speak to God and God can speak to me. Mahali ambapo Mungu anaweza sema nami, nami naweza sikia vile Mungu anaweza sema. And then Habakkuk isn't literally on a tower. Yeye hayuko tu kwenye mnara, hapana, ni kusema tu anasema, I will reposition myself. I will strategically be somewhere that God can see me and God can hear me and I can hear him. Praise the name of the Lord. Si mahali popote unaweza sikia Mungu, na si mahali popote Mungu anaweza sema na wewe hata kuhusu maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna sehemu ambazo unaweza kuwa, kuna sehemu unaweza kuwa nazo, kuna watu unaweza kuwa na wao, kuna maisha unaweza kuwa unaishi ambao hautasikia sauti ya Mungu kamwe. Sasa hapa kuko anasema, I will position myself on a tower. I will be somewhere that God can speak directly to me. Asiseme na watu wengine anipite. I will reposition myself. Nikae mahali ambapo Mungu anaweza sema nami. Bwana Yesu asifiwe. Labda ungetaka kupata ufunuo wa ndoto na maono yako. Kuna sehemu utakaa ukose kusikia Mungu. Can I hear amen? Kuna mahali utakaa ukose kusikia Mungu. You must reposition yourself like Habakkuk, where your personal fellowship with God will be so much good ya kwamba hata Mungu hautakuwa na ugumu wa kumsikia. Wakati Mungu anaongea kuhusu maono, si wakati wowote tu anaweza kuongelesha. Wakati unafuata ndoto yako, ni lazima ukuwe mahali ambapo ushirika wako na Mungu uko sawa. And that's why I said earlier on, wakati nilikuwa naanza, pursuing our vision and rising from vision to victory is so personal. It is not about many people. It is so personal. Can I hear amen? Ni binafsi. Hii inalingana na ushirika wako na Mungu na level ambao mmefikiana na Mungu katika maisha yako ya ushirika wake na Mungu. Now, Habakkuk is repositioning himself to hear God. That is what we should do. When we are pursuing our vision, we must make sure our fellowship with God is so good.
Amen.
Si useme amen.
Amen.
Tunaweza kuwa na mambo mengi ya kusema, kwa nini watu wengine ni wabaya, wanaendelea tu kuinuka na kuomoka. It is nature for man. Hata Habakkuk was not exceptional, alikuwa pale na akauliza Mungu, kwa nini wasio haki wanaendelea kuinuliwa na kubarikiwa na wenye haki wanaachwa? Inaonekana kana kwamba wameachwa. Sasa Mungu ili amjibu Habakkuk maneno yale, sasa Habakkuk anasema, now I will reposition myself so that I can hear what God is about to tell me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni kumaanisha kuna sehemu unaweza kaa, kuna maisha unaweza kaa, Mungu akose kusema na wewe kwa sababu ya vile uko na vile umejichanganya. It is good tunapofuata maono yetu from vision to victory so that our vision may materialize and our vision may be realized, and tuingie katika hatima ya ushindi katika ndoto na maono yetu. Lazima to cement our fellowship with God. Lazima ushirika wetu na Mungu ukuwe sawa. It doesn't matter how people are. It doesn't matter how pastors are. It doesn't matter how the community is. Lakini your fellowship with God matters so much. Kama unataka ndoto zako na maono yako itimie, lazima sana uhakikishe ushirika wako na Mungu uko sawa, kwa sababu Mungu atakuongelesha kulingana na level yako ya ushirika wako na Mungu. Si useme a better amen. Hapa sasa ndipo tunaita importance of prayerful expectation. Watu ambao wanataka maono yao itimie, Lazima wakuwe mahali ambapo ni pa maombezi, mahali ambapo utakaa katika kumgoja Mungu katika maombi, kungojea Mungu ili ndoto yako itimie. Spiritual application. It is importance of prayerful expectation, a model for those seeking to understand from God. Kutafuta Mungu bila kukoma. Wachana na wale tu wanaonekana kama maisha yao inaendelea kuinuka na ni wabaya. There is a time of the righteous people.
Amen.
I say there is a time for the righteous people. Hata kama wanaweza onekana wameenda mbali, labda because of corruption or because of anything else, na ndoto zao zinaonekana kana kwamba zimetimia haraka, wewe ngojea, yako inakuja na inakuja kama it is packaged with all the blessings you can desire to have. Reposition yourself in a prayerful mood. Expect to receive a message from God. Na hapa sasa, wakati Habakuki anasema, I will stand on a tower and watch what God can say concerning me. Na anasema, I know he shall speak favor, he shall speak goodness, he shall speak the power from him. Anasema ya kwamba ninapongoja hapa katika sehemu ya maombi na sehemu ya kungoja vile Mungu atakavyosema, ninajua ya kwamba atasema mema kunihusu. Haleluya! Watu wale ambao wangetaka kusikia Mungu kuhusu maono yao, lazima wakae wakitarajia, wakiwa na imani ya kwamba Mungu hatasema kinyume ya vile wanataka, atasema kulingana na vile neno lake limesema. She said amen. Hivyo ni kusema seeking God earnestly without getting tired. Standing on watchtower means waiting to God, upon God without getting tired. Hata akikawia atakuja na maono yetu itafika. Na hapo sasa ndio anamwambia sasa alipo respond, the Lord's response. Praise the name of the Lord. Habakkuk want to hear from God. And that's why angetaka kusikia answer kutoka kwa Mungu. Angetaka kungojea majibu ya Mungu, kwa sababu maono yale yako nayo yako ndani, anataka imanifest, anataka itoke kwa vision ikuwe victory, itoke vision ikuwe reality. Lazima asukume kwa maombi, lazima asichoke, lazima akubali kusikia kutoka kwa Mungu. Masikio yake ya kiroho na ya kimwili yawe tayari kusikia vile Mungu atakavyosema, kwa sababu wanapomgoja Mungu katika maombi lazima watasikia sauti yake. I will say that again. Those who wait to God in prayer, they must expect to hear from him. He's a God who speaks. Ni Mungu ambaye hunena. He speaks to his people who are expecting to hear from him. God answer prayers. Na wanaongoja katika maombezi kuhusu ndoto zao, atasema na hatanyamaza. Na kuombea jioni ya leo, may the Lord not keep quiet concerning your vision.
Amen.
I say that again. May the Lord not keep quiet concerning your vision.
Amen.
Bwana asinyamaze kuhusu maono yako, na ukimgoja maono yako ataithibitisha. Now verse 2, baada ya Habakuki kucomplain, and then anajua ya kwamba complain haiwezi nisaidia sana, kuteta haitaniletea baraka katika maisha yangu, kuteta kuhusu walio waovu na vile watu wamefanikiwa na vile watu wametajirika na vile inaonekana mambo yao ni kama iko sawa, anasema hapana, I will change my language. Watu ambao watabadilisha hali zao na ndoto zao kutimia, lazima wabadilishe lugha zao. Amen. You must change your language.
You must change your declaration. Can I get a better amen? Lazima ubadilishe your language. Mambo ya kucomplain uachane nayo. Mambo ya kusema hii Mungu hajanifanyia uachane nayo. Wewe concentrate on your own, kwa sababu wewe si wao, wewe ni wewe. Na mpango wa Mungu kwako ni mzuri, wa kukupa maisha mazuri ya baadaye. Hata kama kuna wengine wamefaulu, hata wewe utafaulu. Hata kama kuna wengine wamebarikiwa, hata wewe utabarikiwa. Kama kuna wengine wanaonekana ndoto zao zimetimia, hata yako imeshikwa na Mungu na itatimia. Sasa verse 2, baada ya Habakkuk kufuata na kungojea Mungu on a tower, waiting God in prayer and seeking the face of God, na anajua Mungu ako na jawabu lake ama jibu lake. Verse 2, Mungu anamuongelesha. Si useme ya better amen. When God speaks, he doesn't speak defeat, he speaks victory. I say that again. When God speaks, he doesn't speak defeat, he speaks victory.
Yes.
That's why we are saying we are rising from vision to victory. Wakati Mungu anaongea, haongei kushindwa, anaongeaga ushindi. Sasa verse 2 anaambia Habakkuk, then the Lord replied. That is after Habakkuk waiting upon God. After Habakkuk pursued his vision. Baada ya Habakkuk kufuata ndoto yake na maono katika maombezi, katika mahali Mungu anaweza muona na mahali Mungu anaweza msikia. Sasa Habakkuk anapata majibu. Na unajua Habakkuk alikuwa na imani, anasema ya kwamba kwa sababu ninajua atakapoongea hataongea mambo mabaya kunihusu, ataongea mambo mazuri. Si useme amen. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Watu ambao wanafuata ndoto zao watoke katika ndoto waingie katika ushindi, watoke katika maono waingie katika ushindi. Lazima wakuwe na imani kubwa ya kwamba mambo yale Mungu ataongea si maneno ya kutuvunja moyo, ni maneno ya kututia moyo. Siseme amen. And then the Lord came, verse 2, anamwambia Habakkuk, baada ya hiyo, then the Lord replied, Mungu akajibu. Siseme amen. Hivyo ni kumaanisha Mungu hujibu maombi yetu. Mungu hujibu maono yetu. Mungu hujibu wanaomngojea. Praise the name of the Lord. Mungu hujibu na anaongea mambo mazuri kuhusu watu wake. Anamwambia Habakkuk, write down the vision. Revelation version zingine kama hii tunatumia inaongea kuhusu revelation. Other versions zinaongea kuhusu vision. Sasa Mungu anajibu. Then the Lord replied. That is after Habakkuk pursued his vision. After Habakkuk brought his request and prayer before the Lord. The whole of chapter 1 verse 1 anasema ya kwamba then chapter 2, then the Lord replied. Praise the name of the Lord.
Amen.
Do you know what? The Lord replies to every vision.
Amen.
The Lord replies to every prayer.
Amen.
The Lord is in the business of answering our prayers. Can I hear amen?
Amen.
The Lord is in the business of making us realize our vision.
Amen.
And He is replying to us and telling us, write down the vision and make it plain on tablet so that hearer may run with it.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Habakkuk, andika maono yako kwa herufi kubwa, ili kila mtu anapokimbia aweze kuisoma. Jina la Bwana libarikiwe. Andika. Hakumwambia atilitale aandike pale tablets. Ni kama ile ya Musa aliandika 10 Commandments kule Mount Sinai, ili watu wasome the 10 Commandments from 1 to the 10 one. Now, Biblia zingine zinasema make it plain. Can I hear a better amen?
Amen.
Make it. Hivyo ni kumaanisha wakati unaambiwa uandike, ni kumaanisha hiyo kitu iko. Si useme amen?
Amen.
Write down. Write down your vision. Speak it louder. Hata kama kuna watu wamefaulu kukuliko na wamepitia njia za mikato na waonekana ya kwamba wao ni waovu na ni kana kwamba wamefaulu katika Juda na Israeli, ni sawa, haina shida, lakini kwako Habakkuk, write it down. Andika maono yako. Declare your vision. Stamp it. Make it plain. Confess it. Declare it. Dream it. And you shall realize it. Praise the name of the Lord. Make it plain. Katika moyo wako kwa imani, ifanye ikiwa sawa. Iandike louder. Declare it to people. Hata kama kuna wengine wameenda mbele zako, waambie hapana, I am coming, wait for me. It is not too long from now that I shall manifest the glory of God in my life. Ya kwamba katika maisha yangu, hata kana kwamba mnaona kana kwamba mmefaulu, mimi nimeambiwa na Mungu niandike na niseme na nisinyamaze, kwa sababu haya maono itafika na haitadanganya.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Hata watu wa Juda na watangazia, watu wa Babylon na watangazia, watu wa Israeli na watangazia, maono yangu itatimia. Mungu ataleta justice katika Israeli. Haitaonekana tu ni watu wale waovu wanafaulu, hata wakati wa watu wenye haki ndio huu unafika, na uko mbali sana, uko karibu kufika. Bwana amesema nitangaze hivyo. Bwana amesema niseme hivyo. Wakati wa manifestation ya nguvu za Mungu umefika. Hata kama kuna maovu na kuna watu very corrupt, wasikushangaze, wasikutishe. Wakati wa Mungu kufika unafika na wataibika.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Na anamwambia andika maono yako kwa herufi kubwa. Write down the revelation of the vision and make it plain. Wakati mwingine Habakuki ni kama kwamba alikuwa ameificha maono yake. Hakuwa anatangazia watu kama prophet of Judah and Babylon. He was not so much open to people. Now God is telling him, be open from now. Make yourself public. Can I get a better amen? Make yourself public. Make yourself known that you are a prophet of God. Hallelujah. Wewe jifanye sasa na ujue ya kwamba wewe ni nabii wa Mungu uliyetumwa na Mungu mwenyewe. Sasa usijifiche tena, kwa sababu ni mimi nimekuambia maono yako itatimia. Jina la Bwana libarikiwe. Maono yako itakuja kufika, hata kana kwamba kunaonekana mambo yako chini kwa wengine, wenye haki mambo yao itakuwa sawa. Nimesema wenye haki mambo yao itakuwa sawa. Wanaotembea na Mungu hawatamalizia vibaya. Haleluya, hawatamalizia vibaya. Nimetumwa jioni ya leo kukuambia wenye haki wana maisha marefu, wenye haki wana hatima iliyo nzuri, wenye haki watamalizia vizuri, wenye haki wanaambiwa na Mungu maono yao haitadanganya. Haleluya. Their vision is valid. Their dream shall come to pass. Praise the name of the Lord. And that's Habakkuk is told by God now. Habakkuk, write down your vision. Make it plain. Make it known. Wakati wa kujificha Habakkuk umeisha. It is time to manifest. Do you know what? There is time for God's manifestation in every believer's life. Can I hear amen?
Amen.
I don't know how to put it in Kiswahili, kuna wakati wa mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anatembea na Mungu, kuna wakati wake wa kuinuliwa.
Amen.
Kuna wakati wake wa kubarikiwa. Kuna wakati wake wa adui zake kuondolewa katika maisha.
Amen.
As I finish, God gave Habakkuk a message, not just for him, but for public transmission. Public. Anamwambia now, go to Judah, na kama ni public, sasa hautakaa kwa nyumba, hautahubiri tena na parables, go to public. Can I get a better amen?
Amen.
Enda kwa njia ambazo zinaitwa highway, tangaza maono yako. Watu wale ambao wanaonekana kama wamefaulu, now it is me, the Lord who is telling me, go the public way. The time of publicity has come. Praise the name of the Lord. Wakati wa publicity has come. Wakati wako wa kutangaza baraka na ushindi kwa watu wa Mungu umefika. Ya kwamba maono ile tuko nayo kama imetoka kwa Mungu na ni Mungu ametupa, itatimia katika jina la Yesu. Semeni amen. Wakati wa kunyamaza umefika, umepitwa na wakati. Ni wakati wa kusema chenye Mungu alikuonyesha. Ni wakati kama ni Mungu alisema na wewe, wakati ulikuwa umesimama kwa mnara, wakati ulikuwa katika mlima, wakati ulikuwa katika sehemu yako ya siri, wakati ulikuwa unaongea na Mungu na Mungu akakuongelesha. Sasa si wakati wa kunyamaza tena. Andika maono yako, tangaza maono yako. Haleluya! Kile kinazuia watu kutangaza ni uoga. Na sasa tulisema kama unafuata ndoto yako, lazima uondoe uoga katika maisha yako, kwa sababu kama uko na uoga, maono yako haitatimia. Semeni amen.
Amen.
Wakati wa kuondoa tashwishi katika maono yetu na ndoto zetu umepitwa na wakati. Wakati wa kuwa na double minded. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa kusema now, it is the Lord who told me that he shall do ABCD. Tangaza. Nimesema tutangaze. Nimesema tutangaze maono yetu. The time of us making our vision public has come.
Hallelujah.
This is the time of saying the covenant of God with us. Ahadi ya Mungu kwetu lazima tuitangaze, kwa sababu tusipoitangaza itadelay. Tusipoitangaza haitakaa, haitakuja haraka. Tusipoitangaza watu hawatajua Mungu wetu, ili wakati itafika watajua tulisema. Si useme amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Make it public. Declare it. Na kuna kitu Mungu alinionyesha. Praise the name of the Lord. Kama uko na uhakika ni Mungu alisema, basi si wewe. Endelea kutimiza katika declaring what God told you. Ninapomaliza because of time, najua tutaendelea na hii ujumbe in the course of the week na Sunday, God willing. Make it plain. Clear communication is critical. Praise the name of the Lord. Sasa hapa Habakuki anaambiwa ya kwamba sasa umekuwa umejificha sana, una complain ya kwamba hawa watu wamefaulu sana na wao ni waovu. Now make it plain. Praise the name of the Lord. Go to them on the highway, go to them in Judah and Babylon. Declare what I, the Lord, has spoken to you. Make clear communication because it is very critical. The message must be understandable and actionable. Hii ujumbe lazima ueleweke na watu. Haleluya! Ni huu ujumbe lazima uwe na action. Action means uchukue nafasi ya hatua. Haleluya! Uchukue hatua ya imani kutangaza kile Mungu alisema. Na mimi nakuambia jioni ya leo, si kutangaza utatangaza, ni watu wataona kila Mungu alisema ametenda katika maisha yako. Si sema amen? Ni Mungu anasema, anaambia Habakkuk, make it clear.
What I've said. Na anamwambia verse 3, tunapomaliza verse 3. Verse 3. Are we there? Verse 3. Anamwambia, make it clear, for the revelation awaits an appointed time. It speaks of end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. Si useme amen. It will not, it will not, ati haitakawia. Anamwambia Habakkuk, hii maono inaonekana kama imekawia, lakini wakati umefika wa manifestation, haitakawia. Nimesema ndoto zetu hazitakawia, maono yetu haitakawia. We are rising from vision to victory in the mighty name of Jesus. Na anasema ya kwamba hata kama inaonekana imekawia, haitangoja sana. Haleluya! Na haitasema uongo. Chochote Mungu amesema hawezi danganya. Hakusema atudanganye, hakusema atezee psychology yetu, alisema akiwa na haki ndani yake, na maono yale yametuonyesha ndani yetu ya Mungu na ya maisha yetu haitakawia na haitasema uongo, kwa sababu Mungu ni msema kweli. Wacha watu wote wengine wakuwe waongo, lakini Mungu akae akiwa wa kweli. Haleluya! Anasema na Habakkuk, hii ndoto na ufunuo huu na maono hii haitaongea uongo. Kila Mungu alisema hakutudanganya, hakutudanganya. Nasema Mungu hakutudanganya. He did not make us to be excited for nothing. He meant business. I say God meant business. Kwa sababu yeye haongei uongo. Inua mkono wako wa kulia, sema Mungu haongei uongo. Sema tena kwa sauti. Sema tena mara ya tatu. Hata zile ndoto amekuonyesha, hata ile maono alikuonyesha, hakuongea uongo. Nimesema hakuongea uongo. Wanadamu wanaweza ongea uongo, lakini Mungu hawezi ongea uongo. Wanadamu wanaweza tufurahisha bure, lakini Mungu hawezi tufurahisha. Anamwambia Habakkuk, haya maono inangojea wakati wake, na wakati wake ndio huu. Hata kama inaonekana imekaa, haitaongea uongo, haitadanganya, asema Bwana wa majeshi. Itatimia.
Amen.
Nimesema itatimia, haiwezi ongea uongo. Na namwambia Habakkuk, hata kana kwamba inaonekana imekaa na roho yako inavunjika kwa sababu ya kuona watu wa mataifa ni kana kwamba wameendelea sana na wamebarikiwa. Don't be impatient. Wait. Semeni amen. Watu wale watafuata ndoto zao na zifike, lazima wakuwe na adabu ya kungoja Mungu.
Amen.
Hii ndio nitamalizia nayo. Lazima wakuwe na discipline ya kungoja Mungu. Usiwe na competition.
Amen.
Usiwe na competition. Hallelujah. Don't compete with other people. Don't look like other people. They have so succeeded more than you. You have your day. You have your time. You have your time. You have your season. And your season is coming. Can I tell a better amen? Your season is designed by God. And your season will not tarry. Your season is coming. Our season is now for God to fulfill, for God to manifest His glory upon our lives. His season is coming to pass. Hallelujah. And though it linger, though it tarry, we shall wait upon the Lord, because hakika hataonekana kama alikuja miaka 10 iliyopita.
Amen.
Na maono yetu haitadanganya, kwa sababu aliyeishikilia Mungu na hawezi sema uongo. Can I get a better amen? Declare what God has told you. Katika nyumba declare. Ukipika declare. Ukiwa kwa maombi declare. Ukiwa kwa second place declare. Sunday tulisema Mungu, Abraham alikuwa na confidence ya kumuuliza Mungu maswali kuhusu maono yake. Na wewe nakuambia kuwa na confidence kama ni Mungu alikunenea, kuwa na ujasiri wa kwenda mbele zake, usiwe na uoga. Praise the name of the Lord. Muulize maswali. Habakkuk alikuwa anauliza Mungu maswali, why do wicked people prosper? Ha, praise the name of the Lord. Abraham alikuwa na ujasiri wa kumuuliza Mungu, uliniambia kwamba utanibariki na nitakuwa baba wa mataifa, na yule anaonekana anaweza nirithi ni huyu Eliezer wa Dameski, na hiyo tulisema Sunday in the second service. Sasa anauliza Mungu, nitajuaje ya kwamba vile umesema utafanya? And then chapter 15 of Exodus, of Genesis, kuna mambo alimwambia afanye, na akamwambia hivyo umeona, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Watu ambao wanafuata ndoto zao wanakuwaga na ujasiri, wanakuwaga na nguvu ya kungoja Mungu. Wakati wake ukifika, umefika na hautapita hata dakika moja. Naomba God, I pray God tonight that may his season become right for us, kwa sababu anajua what we need in his timing, in the name of Jesus. Na kwa sababu hawezi sema uongo, siafikishe wakati wake ambapo amepanga ya kwamba wakati wake ukifika, baraka zake zitafika kwetu. Tusimame katika jina la Yesu. Maono yetu haitaongea uongo, ndoto zetu Mungu hatatudanganya. Hata kama itafika, inaonekana imekaa, itafika. Na anasema ya kwamba kwa sababu haitakawia. Inua mikono zako juu,